Tusimame twende kuanza ibada letu. Naona vipaza sauti havifanyi, lakini haviwezi kutuzuia kumshukuru Mungu. Amen. Tutaenda kuimba wimbo nambari 16, wimbo wa msamaha. Yoyote uonayo uko katika mwendo wako, yafaa kumwambia Yesu atakusaidia. Kwa kuwa
Wataokoka. Amen. Amen.
Enda si wote kwa maombi ya msamaha. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Twende kwa maombi. Bwana, tunakuja mbele za uso wako kwa muda na wakati kama na huu, tukisema asante na shukrani, maana watosha katika maisha yetu. Tunashukuru Mungu kwa ulinzi wako kuanzia wiki yote hii mpaka wakati kama na huu. Bwana, tunasema ni asante. Yesu Kristu, mida kama na hii tena tunakuja mbele ya uso wako tukija kuomba msamaha Bwana. Tunajua ni mengi ambayo tumeyatenda wiki yote hiyo, tuna mengi ambayo tumeyatenda kuanzia asubuhi mpaka mida kama na hii, na ndio maana tumekuja mbele ya uso wako ili tuombe msamaha Bwana. Mwenyezi Mungu ulisema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele zako Yesu Kristo, na ndio maana mida kama na hii tunakuja mbele ya uso wako kuomba kutusamehe Bwana. Mwenyezi Mungu ulisema dhambi zetu hata zikiwa nyekundu kama damu utazifanya nyeupe kama vile theluji Bwana. Tunaomba tusamehe dhambi zetu, tunaomba turehemu Bwana. Mwenyezi Mungu tunaomba aende kuturehemu, uende kutuonekania Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa utaenda kutusamea ili maombi yetu yapate kibali mbele ya uso wako. Hivyo hivyo Bwana, tunaomba tena uende kubariki ibada letu hii. Enda kuonekana pamoja nasi kuanzia mwanzo wa ibada hii mpaka mwisho Bwana. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa utaenda kutuonekania, hutatuacha peke yetu Bwana, utaenda kutupambania. Bariki wale wote ambao wamefika mahali hapa, bariki wale wengine bado ambao wako manjiani, wote bado wana njia za kuja mahali hapa Bwana. Tunaomba waongoze wafike mahali hapa salama Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo kwa kuwa wewe ushindwi na lolote, kwako yote yanawezekana Mwenyezi Mungu. Tunaomba hayo machache kupitia jina lako, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribisha timu la Praise and Worship, mwimbishaji wetu wa siku ya leo. Timu ya Praise and Worship, karibu hapa mbele, karibu tuimbe. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Imba.
Ngapi wamebarikiwa na hizo nyimbo? Kila mtu amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio umefika muda mzuri wa kuombea mahitaji. Tutaombea mahitaji yetu na watu watatu. Mtu wa kwanza ataombea nchi zetu, aombee amani katika nchi yetu ya Kongo, vile vile na dunia mzima, sababu dunia mzima inachafuka, vita viko pande zote. Mtu wa kwanza ataombea hiyo, na atakuwa mtumishi Simon, ataombea nchi zetu, ataombea amani. Mtu wa pili ataombea wagonjwa, magonjwa ya kila aina, huyo atakuwa Pastor Patro. Na mtu wa tatu ataombea familia zetu pamoja na kanisa yetu, huyo atakuwa mtumishi Mulo. Karibu mtumishi Simon.
Tuombe na kuamini. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa wema wako na fadhili, maana Mungu unayeishi, Mungu unayetenda, Mungu unayetuonekania Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tunaweka nchi zetu mikononi mwako. Mungu uzidi kuzionekania, uzidi kuzipigania Bwana, maana ulisema ya kwamba amani inatoka kwako, si kwa mwanadamu. Kwa hiyo Baba, tunakabidhi nchi zote za Kiafrika mikononi mwako na hata pia nchi za Ulaya mikononi mwako Bwana. Pigania pembe zote za dunia na ziweka mikononi mwako Bwana. Tunakataa mbinu zote za vita, tunakataa mbinu zote za watu ambao wanainuka sababu ya kukosesha watu wako amani. Tunapinga katika jina la Yesu. Nuru yako na uzima Baba itawale katika pembe zote za dunia. Asante Kristo, maana wewe ndio mtetezi, wewe ndio kamanda wa vita. Maana Biblia imesema ya kwamba wewe ni jemedari wa vita unayeshinda kila kona. Asante Bwana, maana ni mshindi wa washindi. Pia naweka nchi ya Kongo DRC mikononi mwako, uipiganie Bwana. Unajua vile tu nchi ya Kongo imekuwa na machafuko. Baba, utande hema katika mipaka, utande hema katika government ya Kongo, na hata Bwana uzidi kuleta amani kila kona. Asante Kristo, maana ni mshinda wa washindi, nikiomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu, wewe ndiwe mponyi upitaye wote. Duniani na mbinguni hakuna aliye kama wewe. Haulinganishwi na chochote, haulinganishwi na yeyote anayeishi na mwenye anaonekana na mwenye haonekani. Hakuna mwenye kulingana na wewe Bwana. Uko peke yako Mungu ambaye unaweza yote, ambaye unajua kila kitu, ambaye unatazama ulimwengu mzima kwa dakika moja. Wewe ndio unafahamu mahitaji yetu kabla sisi hatujaomba. Wewe ndio ambaye unatufahamu zaidi ambao sisi wenyewe tunavyojifahamu Bwana. Wewe ndio ambao unajua maumivu yetu sawa sawa na jinsi tunavyosikia. Baba, tunakuja mbele za uso wako katika uweza wa jina la Yesu Kristo. Naenda kuinua wagonjwa wote katika vitanga vya mikono yako, zaidi sana wale wa kanisani kwetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, sababu ndio unawajua. Wengi wanaumwa migongo, wengi wanaumwa magoti, wengi wanaumwa miguu, wengi wanaumwa shingo, wengi wanaumwa tumbo, wengi wanaumwa vifua, wengi wana maumivu mbalimbali. Bwana, uwatazame, uwaguse kwa mkono wako wa uponyaji. Wewe ndiwe Jehova Rafa, Mungu unayetuponya ni wewe. Upewe sifa, upewe heshima. Asante Mungu, sababu mkono wako sio mfupi ili upate kutugusa. Lakini Bwana, naomba kwa muda kama na huu utande juu ya kila mmoja, utande juu ya wagonjwa wenye kuwa ndani ya hospital, utande juu ya wagonjwa wenye kuwa nyumbani kwao, utande juu ya wagonjwa wanaokuwa hapa katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja apate nafuu, kila mmoja asikie afya yake inamrudia sawa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambao uliyemponya mama mkwe wa Petro alipokuwa amepigwa na homa kali, ukasema neno moja naye akapata afya. Wewe ambao ulimponya kipofu ambaye alikuwa amezaliwa amekuwa kipofu, ukampaka matope na kwenye macho yake ukamwambia aende kunawa Siloamu na akapata uponyaji. Wewe yule jana, leo na hata milele, haujabadilika, uko mkuu sana. Wewe ambaye una uwezo wa kufufua waliokufa siku tatu, wewe ambaye unaweza kufufua watu ambao wamepoteza uzima, Baba, haubadiliki. Najua magonjwa ni kitu kidogo, ukitamka neno moja juu ya wagonjwa, neno moja tu linatosha Bwana, ili afya yao upate kuwarudia. Nakemea nguvu zote za ulimwengu wa giza, mashambulizi ya wachawi, mapepo yote, aina ya ugonjwa wote ambao unashambulia watu wako, na ufungia kazi katika jina la Yesu Kristo. Na wewe mwenyewe upate kusimama na kufanya mambo makubwa, na ushuhuda utarudia hapa, na ushuhuda na sifa zote zitarudia kwako, Mungu mkuu ambaye haushindi na chochote. Wewe ambao uliumba vyote kwa neno tu, uliongea na vitu vikafanyika. Baba, haujashindwa kuongea na magonjwa yakatawanyika katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, sababu Miili yetu umeiumba kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, sio miili ambayo ni hekalu la magonjwa, lakini mahali ambako wewe unakaa Bwana. Upewe sifa sababu wewe haukai mahali pa uchafu. Utaenda kufukuza magonjwa yote ndani ya miili ya watoto wako ili wote wapatie afya katika jina la Yesu Kristo. Tangu sasa na hata milele, upate kudumu ndani ya maisha yetu, utuwezeshe, uondoe uvivu, uondoe hali yote mbaya ambayo hakurudishie sifa katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu sababu tunayemwamini wewe una nguvu kuliko wote, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Baba muweza wa mbingu na Baba muumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ulinzi wako, uko pamoja nasi siku zote za maisha yetu. Tunakushukuru kwa uwepo wako, kwa matukio yote yale mabaya ambayo unatuepusha nayo. Tunakushukuru kwa mazuri yote yale ambayo umekuwa ukitusaidia kuyafanya kila siku. Mungu wetu, tazama tuko hapa kanisani, tunatia kanisa lako mikononi mwako. Mungu wetu, tunaomba uweze kuwapatia wale ambao imani yao imeanza kuwa ndogo, wazidi kuwazidishia imani, ili Mungu wako azidi kuja kanisani kukuabudu wewe muumba wetu. Uzidi kuiona kanisa yetu, uzidi ututilie vizuio vyote vile ambavyo vinaweza kutufanya sisi tuwe mbali nawe. Mungu wetu, tunaamini utakuja kuwa pamoja nasi mwanzo wa ibada yetu, na utakuwa pamoja nasi pia tutakapokwenda maliza na siku zote za maishani mwetu. Katika jina lako Yesu Kristo nakuomba na kukuabudu. Amen.
Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tusamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, ni muda mzuri wa kusikia wale waliobarikiwa sauti. Kwa hiyo tutakaribisha kwaya yetu Umoja Kwaya kwa nyimbo moja, wa baba wimbo moja, na bila kusahau mama zetu. Leo ni siku ya wamama. Wamama mnajua hivyo? Hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 11, hii ndio inakuwa inaitwa Mother's Day. Kwa hiyo kwa ajili ya hiyo, karibu wa mama kwa nyimbo mbili, mtumalizie na nyimbo mbili moto moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
88.
Mponyi apitaye wote amefika hapa, awaponyeshe watu moyo, Yesu wa upendo. Jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Awasamehe watu dhambi wakizitubia, awapokea kwa neema waipate afya. Jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Tukiwa na masikitiko, Sana woga waondoka, jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Watoto walipenda sana jina lake Yesu, liwalindalo na mabaya wakijaribiwa. Jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Shetani aogopa sana jina lake Yesu, katika vita juu ya dhambi la tutia nguvu. Jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Mbinguni tena kwa furaha tutamwona Yesu, tutasahau shida zote, tutamshukuru. Jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Amena.
Kwa mama tusimame, tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa nini? Nitakupa nini? Nitakupa nini? Nitakupa nini? Nitakupa Nitakupa nini Yesu? Nitakupa nini? Nitakupa nini Bwana? Nitakupa nini? Nitakupa nini Yesu? Nitakupa nini? Yesu ni wangu. Yesu ni wangu. Yo, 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 Yesu ni wangu. Yesu ni wangu. Yo, Yesu ni wangu. Yesu ni wangu. Yo, Yesu ni wangu. Yo, Yesu ni wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni mbili ama ni moja? Hizo ni mbili ama moja? Ama ilikuwa moja na nusu? Bwana Yesu asifiwe. Hao ni mama zetu wakianza, yani wanakuaga wameanza kabisa. Naona watu wote wametokwa na jasho. Na bado ni mwanzo, amen. Ambia jirani wako bado ni mwanzo. Bado ndo mwanzo huo. Bwana Yesu asifiwe. Umefika muda mzuri wa kukaribisha wageni, lakini nikiangalia huku na huku sioni mgeni kabisa. Ama kunaye? Naona kabisa hakuna mgeni. Kwa hiyo kama desturi yetu tutakaribishana sisi kwa sisi. Karibu watoto na Mungu awabariki. Karibu vijana na Mungu awabariki. Karibu wamama na Mungu awabariki. Karibu wababa na Mungu awabariki. Karibu kanisa mzima na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tumefika muda mzuri wa ushuhuda. Tutakaribisha watu wawili. Najua kila mtu ametendewa makuu na maajabu na Mwenyezi Mungu. Amen. Kwa hiyo tutakaribisha watu wawili ili wakuje watuambie yale ambayo Mungu amewatendea kwa wiki hii. Najua sisi wote tumetendewa mengi sana, lakini karibu watu wawili ili tusikie makuu na maajabu Mungu amewatendea. Amen. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Naona hakuna mtu mmoja wa kushuhudia, acha mimi nishuhudie. Nashukuru Mungu kwa sababu kulala na kuamka ni mapenzi ya Mungu. Na jinsi ninavyoona sisi wote tuko mahali hapa, tuko salama, tumependeza, tunang'ara kwa jina la Yesu. Hiyo ni kitu ya kumshukuru Mungu. Amen. Haya, imefika muda mzuri wa matoleo. Kwa hiyo tutaomba chombo cha sadaka kiletwe mahali hapa. Wamama walisema waliimba wimbo moja, kwa hiyo wamama karibuni kwa wimbo wa sadaka tena. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo? Karibuni tena wamama kwa wimbo wa sadaka.
Ambia wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Ambia wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja.
Ambia wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Na chombo cha sadaka kiko hapa, chombo cha sadaka. Karibu kwa matoleo.
Ambia wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Ambia wateule wa Bwana wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Tunakushukuru Mungu kwa asante shukrani kwa wako Mungu sheria kwa kutulinda kuanzia asubuhi tukaenda pamoja nao usiku wa meziti kwa baraka zako. Tunashukuru jina lako maana wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Tazama tunakwenda kuweka sadaka hii ya Baba yetu katika mikono yako. Bariki waliotoa na wale ambao kutoa upate kuwabariki pia, ili siku nyingine upate kutolea. Tunaomba leo kupitia jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribisha tena timu ya Praise and Worship ikuje itupe sasa worship. Karibu kipindi cha sifa na maabudu ili kutupa nyimbo za maabudu, kukaribisha upako mahali hapa, na sote tuwe wima tafadhali, tusimame, tusimame tukaribishe Mungu mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame sie wote tuende ku worship together. Nitaomba muweke mawazo yote hapa. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa
Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kimbilio, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Unastahili kupewa sifa na utukufu vyote ni vyako. Unastahili kuabudiwa, unastahili kimbilio, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kimbilio, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Unastahili kupewa sifa na utukufu vyote ni vyako. Unastahili kuabudiwa, unastahili kimbilio, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Unastahili kuabudiwa, utukufu vyote ni vyako. Unastahili kuabudiwa, unastahili kimbilio, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili
Katika jina la Yesu, katika matawala Mungu, unatuambia Jehova, utusaidie Jehova, linda watu wako Baba, wape afya na uzima na ushindi katika jina la Yesu. Asante Baba, maana unastahili sifa na utukufu katika jina la Yesu. Linde na Mungu afya na uzima katika jina la Yesu Kristo.
Tunakuomba Mungu uliumba mbingu na nchi, mida na wakati kama na hii tunaweka mnenaji wetu ndani ya mikono yako. Mwenyezi Mungu, ile ambayo umemwandalia ili atuambie siku ya leo, acha hiyo imetoka kwako Yesu Kristo. Acha yeye tu mtumie kama spika Bwana, na wewe unene ndani yake Yesu Kristo. Enda kufungua masikio yetu ya kimwili pia hata ya kiroho. Acha yale ambayo tutaenda kufunzwa katika siku ya leo yazame ndani ya mioyo yetu kama nanga izamavyo ndani ya bahari. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa yale uliyoandaa una makusudi kwa ajili yetu siku ya leo Yesu Kristo. Hivyo hivyo basi Bwana, tunaomba uwepo wako shuke mahali hapa. Tunakataa nguvu zote za mwovu ibilisi katika jina lako Yesu Kristo, zisipate nafasi mahali hapa, za kuleta usingizi wakati wa mahubiri, za kuleta usutwa wakati wa mahubiri, za kuleta watu kuingia kwa Facebook wakati wa mahubiri. Tunakataa katika jina lako Yesu Kristo, ishindwe katika jina lako Yesu Kristo. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe ushindwe na lolote, yote kwako yanawezekana, mfalme wa ajabu. Acha moto wako shuke, acha roho wako ashuke ndani ya mhubiri wetu wa siku ya leo. Acha yale ambayo yataenda kunenwa katika siku ya leo yatoke kwako Yesu Kristo. Acha yote ambayo yataenda kusema Bwana yawe yamebarikiwa na wewe. Acha sisi ambao pia tutaenda kuyasikia tuwe tumebarikiwa na wewe Bwana. Fungua masikio yetu ya kiroho pamoja na masikio yetu ya kimwili Yesu Kristo. Tunapinga nguvu za mwovu ibilisi. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe sio kiziwi, unasikia yale yote ambayo tunaomba. Ni kwako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kila mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Amena. Ni muda mzuri wa kusikia neno la Mungu. Najua kila mtu amejipanga kusikia kile ambacho kimeandaliwa siku ya leo, na mhubiri wetu ataenda kusimama muda sio mrefu. Sijui naona Sunday school watatoka kweli ama tutakuwa pamoja sisi wote? Oh, Sunday school watatokea upande huu. Yes, kwa hiyo ngoja watu wote watulie, wakae, wapate nafasi ili tukaribishe mhubiri wetu. Najua kila mtu anajiuliza mhubiri wa leo atakuwa nani? Msishangae. Msishangae sana, mhubiri atasimama ambaye ameandaliwa siku ya leo. Wacha tungoje Sunday school watoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amena. Ndiyo tutaenda kukaribisha mhubiri wetu sasa. Karibu mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Shangwe na vigeregere.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi kwamba nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana, na miguu yangu ilisimama. Na mimi miguu yangu inasimama nyumbani mwa Bwana, nasema asante. Na wasalimu wote kwanza katika jina la Yesu Kristo. Tangu tuliagana wiki iliyopita, leo tena wengi, leo ndio tunaonana tena. Lakini ni neema ya Mungu kwamba tuko hapa sote kwa kwenda kusikiliza neno la Mungu. Haleluya. Kuna wimbo mmoja ulikuwa unazunguka zunguka mkichwa yangu na mroho yangu, inasema tukienda pamoja kukutana na Mungu tutapata amani na raha. Haleluya. Na pasipo kukawia, tutaenda kusoma neno la Mungu. Sitakuwa mrefu sana nafikiri, tategemea jinsi Mungu atatuongoza, lakini nitajitahidi. Haleluya. Wangapi wako na Biblia? Huh? Still you can still read.
Hapa kote hakuna mtu yuko na Biblia hapa. Oh, mtu mmoja. Okay, nilikuwa natafuta mtu mmoja atusomee. Ile yako ya mchungaji ni ya Kiingereza, nitasoma mkiswahili.
Ya Kiingereza.
Alafu tusome kitabu neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 19, Mwanzo 19 mstari wa 26.
Nisome.
Mwanzo.
19, 19:26. Tusome.
Nisome.
Yes, soma, soma please.
Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Niendelee.
Amen.
Amen. Niendelee.
Ashia kwanza pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma sababu tradisio yangu na yake ni sawa sawa. Nasema, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Amen. Wangapi wanafikiri tutazungumzia nini leo? Wa mtu aliyefanya safari. Alifanya safari na hakupenda kuangalia nyuma. Huyu mtu alienda katika safari yake ambako kulikuwa milima, mabonde na sehemu zingine njia tambarare na sehemu zingine sehemu za kushuka. Na kulikuwa alivuka mitoni na alivuka sehemu zingine ambako kuna kwa mfereji mkubwa, na kwenye mitoni kulikuwa vilalo. Kwa sababu alikuwa na uamuzi wa ajabu sana, akasema mimi sitaki kurudia nyuma. Hivi nimeamua kwenda na kabisa sitaki kurudia nyuma. Alikuwa na vitu vyake vyote vya muhimu kwa safari, chakula, na hata alikuwa na moto. Moto, kama akifika sehemu ambako atalala anasikia baridi, alikuwa anawasha moto na naota kusudi apate joto. Sasa pamoja na kusafiri kwake, alikuwa akikuta kwenye kilalo kiko, akimaliza kuvuka anakiunguza. Akikutana kilalo, akimaliza kuvuka anakiunguza. Na akimaliza kukiunguza anaendelea safari yake. Amen. Kwa huu mfano wewe unaweza kuwa umetoa fundisho gani? Unaanza alichoma vilalo kwa nini? Wangapi wanajua? Mtumishi.
Labda kwa sababu wengine wasifuate njia yake yenye amepita, ama wengine wasijue jinsi ya kuvuka hizo sehemu.
Hiyo ni moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza ona mimi hapa hii kilalo inajengewa, mtu anavuka tena naichoma, ni akili yako mzuri ama unaumwa?
Inategemea.
Nategemea ni magonjwa.
Mama karibu. Amen.
Nilikuwa nafikiria alikuwa anavuka vile anachoma kilalo kwa sababu asirudi kule kwenye alitoka.
Mungu akubariki kabisa sana. Haleluya.
Amen.
Hii alikuwa anachoma kilalo si kwa nia mbaya ya kutafuta kuangamiza watu wengine. Alichoma kilalo kusudi asitamani tena kurudia. Aendelee kule mbele sababu alikuwa anajua kwenye anaenda. Amen. Na katika maisha yetu wa Kristo lazima tuwaze kuendelea mbele, tusirudie nyuma. Kuna maisha mengi mabaya ambayo tuliyapitia katika ujana, katika utoto, hata katika wakati tulipokuwa wapagani hatujamjua Kristo. Kuna maisha fulani tuliyapitia na hailazimu tuyarudie. Ukiyarudia utaanguka vibaya na utaenda kupata matatizo makubwa. Pengine Mungu alikuokoa ili akuepushe na ile Ile punishment, ile adhabu ambayo ingekupata, lakini akaona vema akuokoe nafsi yako kusudi usirudie nyuma, kusudi usikuwe kupata punishment. Na hapa mke wa Lutu aliambiwa msirudie nyuma, muondoke, mchukue vitu vyenu vyenye mtaweza msafari, afu mpande juu ya mlima. Kule mlimani mkienda kule, sababu nitataka kuangamiza dunia. Kule ambako mtaenda sitalunguza, sitaangamiza. Lakini kitu kimoja tu, shurti ya safari ni kutokuangalia nyuma. Mara nyingi sana wanadamu tunakuaga na udhaifu, na ukikumbuka kila mtu atajua hii kitu mimi nataka kusema. Wakikuangalia msicheke, haiko, sitaki kuisema ya kuchekesha au msinisikie kama niko bizarre, okay? Wakikwambia kwamba pale kuna kinyesi usiangalie, utakuwa na tandasi ya kuangalia. Nani shakuwa vile? Wakikwambia pale kuna uchafu, alafu ule uchafu hailazimu uangalie, utasikia akili yako inakusukuma, macho yeye yenyewe utapenda iangalie ni nini ndio alikataza. Mungu atusamehe sana. Mke wa Lutu wakamwambia mwende msiangalie nyuma. Sijui kama alikuwa alipiga sose. Kuna chakula fulani mimi napendaka na mimi labda inaweza tuma nirudie nyuma, niangalie nyuma kidogo. Nikutana walipiga nyama za mtumbo. Nazipendaka. Amen. Ndeza kumbuka saa nyingine nasema ningebeba taka mnufu kama nenda nakula mjini. Lakini sitamani kufanya vile. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitu vingine unaweza kutana unapendaka sana vinakufanya kwamba ukishakuwa katika safari, katika uamuzi, ushakamata decision. Mimi nasikia roho ingana kurudisha kule, uende angalia umeacha nini kule. Mke wa Lutu naye kuna vitu vikubwa, labda alikuwa na mashenete za oro na sio kama na visikio na vitu vya kujipamba, sababu alipenda kule anaenda aende pendeza. Kupendeza ni kuzuri. Amen. Lakini sasa alionaka aliviacha, akasema acha nirudie, akageuka nguzo ya chumvi. Na ukiwa nguzo ya chumvi, hakuna mtu anapenda chumvi sana, hakuna. Juu wakikupatia wewe mwenyewe 50 kilo ya chumvi, nafikiri unaweza ikula maisha yako yote. Ni miaka ya mingi utaikula. Amen. Lakini wakupatia 50 kilo ya bunga, inategemea na gisi uko na appetite, utaikula kabisa mpaka na santi. Wakupatia hata 50 kilo ya maziwa, labda tuseme kuna watu wengine maziwa yoyote, ikuwe ya bunga, ikuwe ya ile ya maziwa kawaida ya fresh, utaikula vizuri. Amen. Lakini kitu chenye unapenda sana kisifanye kwamba umwache Kristo. Kitu cha muhimu zaidi sana maishani mwetu ni kuwa na Yesu. Manguo, viatu, sijui vya kujipamba, aina yote, magari na manyumba haviwezi kumremplace Yesu. Haviwezi kuchukua sehemu ya Yesu maishani mwetu. Sababu hivi vyote tutaviacha. Hivi vitabakia hapa. Na hakuna mtu alishaka kufa akaenda na kitu, hata kitu kimoja. Vingine wanaviharibishaka, wanaenda muzika na mashenete na masaa, sijui na viatu vya nani, vya aviendake fasi. Vingine wezi wanaenda kuviiba usiku. Wakiangalia walimuzika na mashenete za or, wezi wanaenda kumzikua usiku, wanabeba zile shenete wanaziuzisha tena. Wanapata pesa yao. Kuliko mziache hizi shenete mziuzishe zituze mayatima waliobakia, mnamuzika nazo. Kule atenda zivala, kule iko naziona atenda nazo wapi? Kama ataenda mbingu, ile aliuza sio kama $2000 inashinda cité mzima, the whole country, nchi mzima na yala dhahabu. Gudro ya kule ni maoro. Kale sikienda katenda angukia tu itakuwa kama toni ya maji mubahari. Amen. Na utakutana ile alibeba haiko safi kama Safi iliyokuwa mbinguni. Kuliko tumzike mtu na dhahabu bora tunaiuza tuwapatie watoto walioachwa wajisaidie. Kitu cha muhimu sana maishani mwetu ni kuwa na Yesu Kristo. Tusiangalie nyuma sababu ya vitu vya dunia. Tumfuate Yesu Kristo pasipo kuangalia tumeacha nini nyuma. Tunaweza kuwa tuliacha vitu vingi. Unajua Sauli alikuwa akienda Dameski kwenda kuwatesa wateule wa Mungu, kanisa. Njiani akakutana na Yesu Kristo, akapigwa upofu, na kule alibadilishwa maisha yake. Kuna vitu vingi anasema ye mwenyewe, vitu vingi ambavyo nilivihesabu kuwa faida kwangu, leo navihesabu kuwa kama mavi. Amen. Ni kwamba havione tena kuwa vya muhimu sana. Na sisi kuna vitu vingi na lazimu tuache, tumfuate Yesu Kristo. Kuna watu wengi unakutana ameokoka, amebatizwa, anashiriki meza ya Bwana, anakuwa na huduma kanisani, lakini kusema kwake uongo haiachi. Ameokoka, ana hali ya utaua, lakini kusengenya haachi. Ameokoka, anapenda kuomba na kuimba na kuhubiri na kucheza kanisani na kupiga hata vyombo kanisani, lakini mchawi. Mungu atusamehe sana. Mtu kama huyu hakuacha chote. Alikuja na mizigo yake yote. Inakuwa sawa vile kuna dini zimoya za mafundisho fulani za makanisa ya madini fulani kule nyumbani, wanasema ukuje vile ulivyo na vyote vya uko nayo, umfuate Kristo vile vile uko. Lakini Yesu hakusema vile. Watu ndio wanasema hivi. Amen. Kuna makanisa nikiisema hapa labda wenye kufuata kwenye mtandao wanaweza kukwazika, lakini si kwa sababu ya simame hapa kukwaza mtu. Amen. Nasimama hapa nikwambie kwamba Yesu anasema uache vyote ulivyo navyo unifuate. Petro akamuuliza, Bwana, mbona sisi tuliacha nyumba, mashamba na wake na watoto, tutapata nini? Amen. Tunasikia kama baadhi ya watu ambao walimfuata Kristo hawakuja na vyote ambavyo walikuwa navyo. Walikuja kama wao. Na lazima tumfuate Kristo. Na tukimfuata Kristo tusiangalie nyuma. Yesu akawaambia, mlionifuata na mliacha vyenu vyote, mtapata mara mia kwanza hapa na baadaye uzima wa milele. Amen. Manake kwa kumfuata Kristo hatumfuate kwa bure. Na ukiangalia vizuri hakuna urafiki wenye hakuna faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna urafiki yenye haina faida. Labda utasema mbona niko na rafiki yangu lakini hanipatie kitu. Kama hakupatie kitu yako fiziki, anza kupatia mashauri. Amen. Na mtu mwenye anakushauria ni rafiki mzuri. Mtu mwenye anaona makosa yako anakuambia hayo, sababu mara nyingi sisi wanadamu hatuwezi ona makosa yetu. Mtu mwenye anaona makosa yako ni mwenye kuwa pembeni. Anaangalia personality yako, anaangalia pengine miaka yako, anaangalia huduma uko nayo, anaangalia umebatizwa, ameangalia unakuwa na huduma kanisani, anaangalia jinsi mkominote wanakuheshimu, lakini vitu unasemaka, vitu ambavyo unafanyaka, jinsi unaweza kujikomporte, hali yako ya kuvaa, wasikuchokoze tu. Wakikugusa mkinywa maana yake utamwangika wote na wenye watu hawajui wake utabisema pale. Ni kwamba hujaacha chochote. Kwa kumfuata Yesu lazima uache kila kitu. Amen. Kwa kumfuata Yesu Kristo lazima tuache kila kitu. Tabia mbaya zote tuache. Uchoyo tuache. Chuki tuache. Fitina tuache. Machonganishi tuache. Usiende kwa mtu unasema maneno, wenye unaleta maneno yako, Lakini ukitoka unaenda kwa mtu mwingine mwenye ulikuwa unasema fulani, unajua fulani alikusema hivi, alisema hivi, na wewe ndio ulileta maneno yao. Ni kwamba hujaacha chochote. Atakaye angalia nyuma, atakayeweka mikono yake kwenye jembe na atafute kulima, akiangalia nyuma, huyu hafai. Maandiko ndio yanatuambia vile. Kwa hiyo kama tumeamua kumfuata Yesu Kristo, lazima tuwe na decision yako ya kiutu. Uwe mtu mzima, uheshimu neno lako, uheshimu uamuzi wako, uangalie miaka yako, uangalie watu ambao wanakuheshimu, uangalie watu ambao wanakuthamini sana, wanajua kwamba huyu akisema tutamsikiliza. Na tabia yako ndio itafanya kwamba watu wakuheshimu. Na tabia yako ndio itafanya kwamba Mungu akuheshimu. Haleluya. Yesu akasema, atakayenitumikia Baba atamheshimu. Kama Mungu anakuheshimu, ni nani atakudharau? Haleluya. Tusome ya mwisho, Isaya 43 mstari wa 18 hadi 19. Kuna mtu amepata? Isaiah 43 18 and 19. Inasema, tusikumbuke mambo ya zamani wala tusitafakari mambo yaliyopita. Mungu anasema kwamba atatenda neno lililo jipya. Haleluya. Tusikumbuke mambo yaliyokwisha kupita, lakini tuangalie yaliyo mapya, na Mungu atafanya agano la mpya. Tusikumbuke yaliyopita, lakini tuangalie yaliyo mapya. Na Mungu atubariki. Amen.